Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana sana katika chaneli yetu ya Dar Live Trends. Na ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile habari ambazo zina trend katika mitandao yetu ya kijamii, unachotakiwa wewe tu hapo ni kitu kimoja, na kitu hicho bwana ni kusubscribe na kuturn on notification yetu, nikimaanisha yani ubofya alama ya kengele hapo, ili uwe wa kwanza kupata zile habari motomoto zinazo trend za mastaa wote wa Afrika na worldwide. Yani bwana, habari ambazo zina trend hapa Afrika na nje ya Afrika. Na leo bwana, upo na mimi mtangazaji wako Miss Design, na nipo hapa leo kwa ajili ya kukuletea zile habari motomoto ambazo zinahusiana na yule mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Wema Isaac Sepetu. Mwanadada huyu bwana, licha ya kwamba ni Miss, lakini pia tukumbuke ni star mkubwa, na pia ni mwigizaji wa Bongo Movie. Lakini tukumbuke star huyu bwana ni mwanadada ambaye alikuwa ni star wa kwanza ambaye aliweza kutoka na mtu mzima Diamond Platnumz. Mwanadada huyu ambaye anajulikana kwa jina la Wema Isaac Sepetu, huyu ndiye mwanadada ambaye aliweza kutoka na yule star wetu mkubwa wa hapa Bongo ambaye anaimba muziki wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la DiamondPlatnumz. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu licha ya kutoka tu na msanii huyo, lakini ndiye mwanadada ambaye aliweza kumvusha na kumfanya Diamond awe na sifa kubwa ama kuwa na jina kubwa sana baada tu ya pale kuwa na mahusiano naye, na pia aliweza kumsaidia Diamond sana, na pia mpaka Diamond leo hii bwana anaongea ngeli sana. Diamond anaenda nchi mbalimbali, lakini tukumbuke huyu ndiye alikuwa mwalimu wake wa kwanza kumfundisha Kiingereza. Lakini tukumbuke ya kwamba ndani ya mahusiano yao pia, japo kwa vikombe vinagongana, glasi zinagongana, lakini tukumbuke ndani ya mahusiano yao pia hapo nyuma tulikuwa tunaona mahusiano yao yalivyokuwa yanaenda, lakini tukumbuke waliweza kutengana na licha na baada ya kutengana na mtu mzima DiamondPlatnumz, tuliona alienda kwa yule star mwingine ambaye anajulikana kwa jina la yule ambaye sasa hivi ni comedian ambaye anajulikana kwa jina la Idris Sultani. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu kwa sasa hivi bado sijapata nyepe nyepe zozote zinazohusiana na mtu ambaye yupo naye katika mahusiano. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu mwanadada bwana huyu ana mambo mengi mengi sana ambayo watu wengi wanajua Wema Sepetu ana mambo gani. Lakini tukumbuke sasa hivi Wema Sepetu amekuwa na muonekano tofauti sana, tofauti na pale mwanzo. Lakini pia tukumbuke huyu mwanadada aliweza kuwa mtu ambaye alikuwa na bifu kidogo na mtu mzima DiamondPlatnumz. Lakini tukumbuke kwa sasa hivi bifu lile limeisha, kama alivyosema Diamond ya kwamba mtu yoyote ama mwanadada yoyote ambaye alikuwa ni mpenzi wake hapo nyuma, kwa sasa hivi hahitaji kuwa na mabifu naye, bali kitu ambacho anahitaji yeye ni kuwa marafiki wa karibu sana na maex wake. Hayo ndio maneno ambayo aliweza kuyasema mtu mzima Diamond. Lakini tukumbuke ya kwamba Diamond kwa sasa hivi ni mtu ambaye anaonekana ni kama vile hayupo katika mahusiano kama mwenyewe alivyosema, lakini tukumbuke aliweza kutoka na wanadada wengi wengi sana ikiwemo Wema Isaac Sepetu. Pia alikuja kwa mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady kutoka pande zile za Uganda. Lakini pia alikuja kwa mwanadada Hamisa Mobetto kutoka pande hizi za TZ. Lakini pia aliweza kutoka na mahusiano na mwanadada Tanasha Donna ambaye kwa sasa hivi naye pia wote ameweza kuachana naye. Lakini tukumbuke kwamba sasa hivi mwanadada huyo Tanasha Donna na huyu star wetu wa hapa Bongo ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul ama Diamond wamekuwa katika prosesi nyingi sana za kutaka kurudisha mapenzi yao yawe kama ya mwanzo. Na tukumbuke kama watu hao wana mtoto mmoja ambaye wamebahatika na mtoto huyo bwana anajulikana kwa jina la Nasib Junior.
Kimaanisha ni yule handsome boy kutoka pande zile za Kenya ambaye ameunganisha damu kutoka TZ na Kenya, ambaye ndiye mtoto ambaye ni copyright yake mtu mzima DiamondPlatnumz, ambaye mtoto huyo bwana amekuwa ni wa maajabu sana, maana yule mtoto bwana ni kama vile Diamond ametoa uso wake na kumbandika yule mtoto. Lakini pia tukumbuke ya kwamba kitu ambacho tunaendelea nacho hapa kwa hivi leo ni kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu. Mwanadada Wema Sepetu bwana leo ameamka na kitu gani? Licha ya kumjua kidogo Wema Sepetu jinsi alivyo, ya kwamba alitoka kwenye umisi, lakini licha ya kutoka kwenye umisi pia ni star mkubwa sana hapa Bongo. Pia anajihusisha katika yale masuala ya Bongo Movie. Japokuwa sasa hivi tumeona dada Wema ameonekana katika muonekano mwingine zaidi, lakini mwenyewe anakuambia muonekano ule ndio aliyokuwa anaulilia siku nyingi sana, ya kuwa ni kwa sababu gani alikuwa anaulilia. Anatuambia bwana Wema Isaac Sepetu wa sasa hivi ndiyo yule Wema wa Isaac, ndiyo yule Wema Isaac Sepetu wa Miss Tanzania. Hayo ndo maneno ambayo anasema Wema Isaac Sepetu, ya kwamba anampenda Wema Isaac Sepetu wa sasa hivi kuliko wa miaka mitatu ya nyuma iliyopita, kwa sababu Wema Isaac Sepetu wa hivi leo ndiyo yule ambaye alikuwa Wema Isaac Sepetu wa Miss Tanzania. Hayo ni maneno yake Wema Isaac Sepetu, si maneno yangu jamani. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Wema Isaac Sepetu leo tena amekuja na kitu gani? Bwana mwanadada Wema Isaac Sepetu leo amekuja na habari ambayo inahusiana na yeye kuwa anawaza sana ama anawazia sana wakati wa yeye kuwa mzee. Yaani wakati wa yeye kuwa mzee bwana Wema Isaac Sepetu anauwazia sana, anawaza sana pindi atakapokuwa mzee. Star huyu asiyechuja miaka nenda miaka rudi, ambaye anajulikana kwa jina la Wema Isaac Sepetu amefunguka kuwa hakuna kitu anachokiwazia katika maisha yake ya hivi sasa kama maisha ya uzee, na ndiyo maana anaona aanze kujiandaa na mapema. Akizungumza na sie bwana katika kipindi akizungumza na sie bwana katika ile mahojiano yetu na bwana Wema Isaac Sepetu aliweza kusema kwamba huko nyuma alikuwa akidhani kuwa maisha hayasogei na umri hauendi, lakini bwana kwa sasa hivi ni kwamba kila kitu kinaenda mbele na amegundua hata yeye atapita, watakuja mastaa wengine. Hayo ndo maneno ambayo aliweza kuyasema Wema Isaac Sepetu. Lakini pia bado anaendelea kusema kwamba sitaki kuwaficha, uzee unaninyima usingizi sana. Kuna wakati nawaza kabisa nilikuwa mzee na ni pindi nitakapokuwa mzee nitakuwaje mimi? Na pia aliendelea kusema kwamba najua wazi siku nyingi watoto wetu ama watu wengine watakuja kubadilika. Na Wema Isaac Sepetu kwa sasa hivi baadaye atakuja kuwa mzee. Lakini pia aliendelea kusema kwamba hivyo nimeona ni vizuri kuacha alama nzuri kwa mashabiki zangu na watu wengine, maana kuna umri ukifika vitu vingine nitaviacha. Hayo maneno ambayo aliweza kusema Wema Isaac Sepetu. Vipi una comment vipi kuhusiana na maneno aliyosema Wema Isaac Sepetu kuhusiana na kuwaza kwake yeye hapo pindi ama pindi atakapokuwa mzee? Mimi sina mengi ya ziada, unatakiwa wewe hapo ni comment tu, na pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu.